Tayari? Tayari.
Hizo matayari ndo nini?
Tayari. Mama aliniambia atanipa mwari, akinipa mwari nitamu.
Check the focus. Focus. Do you have focus on our faces?
Are you focused?
Are we grainy?
Are you focused?
Kwa sure. Sawa.
Una stress producer. Mdhamini mkubwa leo ndo producer wetu. I wish mngemuona lakini tusije tukachoma.
Behind the cameras, you guys.
The baddest, the beatest.
Another episode, we call it the DCC.
Manze. The DIY Convo Corner. And today,
Yeah, man. You
last time Kefa alirig. Alienda akalipa watoto wachague mali yake.
Me, let me tell you, me already told you I'm a creative catalyst. Sawa? So anything I touch, yeah, I ooze juices, creative juices, sawa?
Kefa. Yours was just a puzzle. In fact, ilikuwa inashinda ikianguka hata kabla tumalize. So sielewi.
Point ilikuwa nini?
Sielewi ni nini inaendelea.
Point ilikuwa kutengeneza kitu creative, kitu tamu, unaona kitu kali, sawa?
Yako I think more kali kuliko tamu. More kali kuliko tamu. But we're back again.
Yes, sir, DCC.
DCC.
Another exciting episode, you guys.
You know?
I'm telling you,
Mlipenda?
me things and DIY walai. Cheze na mimi walai. Let me show you.
Hii nayo I guarantee you itakusumbua.
So what are we making today, man?
Today we're going to make flowers.
Flowers.
Yeah.
What do you mean flowers, man?
You have this, you have this, you have this, and that.
So these are ribbons, guys, you know.
These are ribbons.
The normal ribbons.
These are scissors.
Just normal ribbons, guys.
Hizi kama wewe si Mchinese unaweza dhani ni chopsticks, lakini
Yeah.
Ni vijitu tu vya hapa na pale.
Yeah, zile, I think zile vijiti za mshikaki, right? Yeah, the ones they dunga for, you know, those two nyamas.
Yeah. Tunyamazi, tunyakezi.
Wanadunga nyama inakuwa mshikaki. So I wonder.
Ni nyama imeshikiliwa. Yes, so
Huh? You know, people be coming up with names, huh? After they add value to whatever product. Eh? Wanadunga nyama inakuwa mshikaki. Unachukua viazi unapaka rangi inakuwa
viazi karai.
sijui bajia.
Si viazi karai.
Then you sell it at a higher price.
Yeah.
Eh? Eh?
Juu bei ya rangi.
Creativity. Unachukua nini inaitwaje? Unachukua viazi, unaichop it into, some tiny, thin pieces, unaita crisps na unauza.
Na French fries zilitoka wapi? Huu ni Mfaransa mgani?
Bado ni viazi.
Bado ni viazi.
Bado ni viazi. You chop it into, I don't know, some finger looking.
Licking.
Yeah, some finger looking thingies, then you call it, French fries.
Licking. Yeah.
Na unauza.
Na unauza.
But waru ni waru.
Waru is waru indeed.
Yeah, so you're about to make some nice deco, home decos.
Yeah.
Yeah, that you know.
Ikiwa bamba mnaweza tengeza home, mpige picha mtutumie. The last time go to our YouTube channel Lusambili TV. Check out the video, check out what we made. We made nice pencil holders. Kama hujaona hiyo episode unachoma.
Yes, sir.
Yeah. Enda ucheki utengeneze yako upige picha ututumie, man. Tunataka kuona nani gwiji katika hii industry.
So let me show me as you oh, endelea tu kuongea, me already I'm starting bana.
Starting to do what?
Huh? So nianze na, let me start with white. Huh?
Unajua normal people at least wanaambianga watu wapya wenye wameingia kwa episode jina zao.
Yeah. Waambiange.
Jina tu ni kitu ya kunyima mtu show.
I go by the name Kefa Thee Kokomaster.
And I'm Sharon Lusambili, your girl.
That's how it's Kefa everywhere, man. Like Instagram, Twitter, whatever.
Unajua tuko karibu kusumbuana, wacha nichukue tape yangu. Wewe unaweza tumia hii.
Sawa.
Tuko idhaa ya kusumbuana.
Let me tell you, I'm about to kick your ass one more time. Eh?
Kuna mchezo? You think a lady hawezi.
Let me tell you, unajua sometimes confidence matters, sawa? Unaweza kuwa
Time we kikongwe.
Inaweza kuwa kenye umetengeneza haiwezi, lakini confidence uko nayo.
Ndio inaweza.
Crazy, man.
Preach, brother, preach.
Crazy, man. It's all psychological.
Preach.
Unajua even in football, while guys are playing football, Mnaweza kuwa mnatandika timu mabao mingi, lakini wao wanajibamba mpaka mko like, "Ai, ni wao wanashinda ama sisi?"
Hiyo ndio mchezo mafans wa Manchester huambiana huku nje.
Sasa Manchester imeingiliana pia hapo.
We kikongwe unaniua na yako mapozi. Let me tell you something, eh? This is going to be so much fun. Utashangaa. Utashangazwa, utashangazwa. How long have you been employed, Kefa? Have you ever been employed?
Yeah.
Like employed, pay, whatever.
Yeah.
NSSF, NHIF. Hiyo ni kazi gani ulikuwa unafanya?
Nishakuwa employed, but ilikuwa okay, employment zote si ni contract basis, ndio?
But kuna si unajua industry yetu siku hizi tuna work na nini? Na consultants.
Yeah.
Yeah, so mi nauliza kuhusu permanent and pensionable.
Yeah, ni shy, but now ilifika, I think hiyo time before time ya COVID. Yeah, I was working on a certain production, walai, in a certain production.
Cinema.
Yeah, cinema tu. Then COVID happened, walai. Wakaanza wakasema wanaanza ku, is it called lay off stuff, eh? Eh bana. So sisi I think tulikuwa among wase walikuwa laid off.
That's weird. Kuna production company huku ina work na pension, permanent and pensionable bado.
Yeah, especially hizi zina work na NGOs, documentaries na vitu kama hizo.
Oh yeah.
So they have like a long term contracts na certain NGOs to do documentaries na vitu kama hizo.
Damn, I didn't know.
Yeah. Ziko ni wewe tu umekuwa ukinini.
Niki nini?
Ukihangaika, ukipiga the pity party
Ati ni pity party gani hiyo?
na kazi za inshallah.
Kazi zetu noma, kazi zetu noma. Eh? Portfolio yangu yote imejaa Showmax saizi.
Yeah, I'm telling you it's crazy, man. Kwanza right now watu wanasikia kujikunyia.
Kwa nini wanajikunyia ati?
Especially ama prestigious actors, walai.
Get prestigious actors, hao ndio wagani?
Yeah, when they term themselves as, I have a couple of projects on Showmax. I have like six movies, six series.
On Showmax.
Yeah, that mean lead. You guy.
But Showreels ni ile ile bado.
Shoril gani?
Hiyo tu ya Showmax hiyo ndio atatumia tu kwingine.
No, man, say.
Showmax wametupiga kiboko sisi kama wasanii.
It's crazy. I have a couple of projects zenye nimekuwa into ziko Showmax, walai.
Yeah, you and me both.
Yeah, so but
Hata mimi ni hao wa prestigious, except mi si prestigious actor, mi ni prestigious producer, production manager.
you understand?
Zimejaa Showmax. I think mwende tu mzione within these 2 months kabla Showmax ikuwe shut down,
Because now,
cause all my life work, sweat and tears, joy.
because in the next like 10 years,
No one will remember we did amazing shows.
no one will remember us on Showmax, man.
Manze. Faithless iko Showmax?
Yeah, iko Showmax, Faithless. Some dope series we did back then, walai. I'm telling you, Faithless ilikuwa kali mpaka ikabaniwa, akasema you guys na msijaribu kunini. Msijaribu kutoa another series kama hiyo.
Kwa nini ilibaniwa?
Si ilikuwa about money laundering.
Mulisquander pesa nyinyi.
Eh, ilikuwa about money laundering, like some certain tycoon guy alikuwa anaosha pesa na church. It was so real yani.
So pia nyinyi kama production mkuosha pesa?
Ah, hiyo okay, nini ilikuwa na pesa?
Ama shughuli content ndio ilibaniwa?
Yeah, like what, hakuna season 2.
Oh really?
Yeah, there's no season 2.
And you think it's because of the content, not the production house?
Yeah, because of the content, of course. Yes, tuliambiwa because of the content. Because ilikuwa okay, let me put it this way, ilikuwa vitu zina happen right now. Guys wana squander do na institutions kama churches, schools, NGOs na stuff like that. But hiyo sasa ilikuwa church. Pesa inaoshwa pale wewe. Some guys wana fanya some illegal businesses huku nje. Then since hawezi account for that money, wanaleta kwa church. Unaona?
Ina run ma community projects huko.
No community project gani? Inakuja kwa church kama offering.
Like a box of money kama tithe.
Eh, kama sasa unajua ukipeleka exactly ukipeleka kwa bank, pesa inatoka kwa church, like even hata kama iko in bulk.
10% yangu kubwa mbaya.
You see the way these churches mpaka nowadays, hizi churches, unacheki on a good Sunday Wase wa G4S wanakuja hapo kupeleka do kwa bank.
Hautaulizwa. Yeah.
Unaona? So ni pesa haziwezi, exactly.
Armed security.
So ni pesa msee hawezi question.
Yeah, si pesa kidogo.
Msee wa bank hawezi question, anasema tu hii ni ya church. Unaona? Hii ni members, hizi ni tithe. Unacheki? So Faithless,
Kwani hiyo kanisa ya kina nani mnaenda hiyo kanisa?
exactly. So Faithless the movie ilikuwa inaongelea about hiyo story, guys wanasquander do huku nje then wanaosha na church. Unaona? Heavy money. So account ya church ina lead mabillions. Unaona? Alafu wanazirusha kwa community projects kwa mfuko za wasee.
So KFC, so Kenya Film Commission, Kenya Film Commission ikawaambia acheni mchezo.
Unaona? So pesa imeoshwa vizuri. Not even Kenya Film Commission, the Showmax guys, I think MultiChoice, yeah, walikuwa na some backlash from, I don't know, is it consumers ama wase wa kanisa?
Wadhamini.
I think kanisa.
Wadhamini wa
Yeah, cause wase wa church I think wali feel some type of way.
Wanapaintiwa vi weird.
Wanaambia ukweli. Unaona?
Wanaambiwa a bit too, there's too much truth.
Yeah, so manze nilikuwa nimengoja season 2 na venye nilikuwa na ka budget poa.
Kidogo tudem yetu wili tunafanana.
Manze. Nilikuwa nimengoja season 2, you guy. Huh?
Nangoja season 2 za hiyo Showmax inafungwa.
It's crazy, man.
Hey, by the time we are done with this film industry, ish, ama by the time it's done with us, ni noma.
Huh? What do you think about the future right now of Kenyan film industry here?
I think
Yeah? Are we in the gutters?
I don't know. It's an opportunity for something new to come up. Showmax ikifungwa.
What something new, man?
Hatuwezi kosa mtu mwenye atakaa na kadi yako huko.
Tushakosa hiyo miaka yote tumekosa.
Sio miaka yote mmekuwa na Showmax.
'Cause si ati Showmax ilikuwa poa like that. In terms of them paying wasanii na crew. Si ati ilikuwa like top notch, unacheki.
Yeah.
Haikuwa sustainable like that.
But by the hakuna hata distribution platform yoyote huku yenye ni sustainable like that to wasanii, not to wasanii, to mostly crew rather than actors.
Yeah.
Because crew wasa tunalipuanga tu vile mzee anajisikia, honestly.
Let me tell you, even actors, man.
Like hakuna a standard.
Even actors wanapeanga tu some one time payment, then that's it. Unaona? Like for instance, me have an issue. Mmetoa a certain movie or a certain TV series na ni kali, unacheki. Iko tu pale Showmax like over the years, 10 years, 5 years down the line, na ulipatiwanga some one time payment.
Au kusign, uli sign off your perpetuity. Twanga perpetuity.
Exactly, man. Unaona, one time. So watoi wako unaweza zaa watoi wako wa grow up wakuje waone, hey, daddy alikuwa anapiga shughuli na wajai kula shit from your whatever shit you did.
Yeah.
Check, that's messed up.
Sana sana the maybe unfortunately he passed or retired, and they don't have any means, like your kids don't have any means for mukuchu and whatnot.
Bro, sasa hiyo umesota hapo hata hujui una shit. Sasa hiyo umesota hapo.
It's crazy. It's crazy. But I think
Unaona, so game inafaa change. Maybe to me honestly, hopefully itakuwa an eye opener to the industry. Unaona, wasee wengine watakikam kuna new terms, better terms. Unaona, for crew, actors, producers, whatever.
Yeah. Wasanii wasanii.
Kuna better terms because right now I think guys are woke.
Wanajua nini inaendelea.
Yeah, we know wagwan.
But sasa, because most of the people doing mainstream, shughuli za mainstream hizi za kuweka kwa distribution channels, na hii inaitwangaje, hii vile Showmax imefanyia wasee, I think wasee wengi crew, actors wanaenda kusuffer like before they get back on their feet, because unajua industry yetu ni ya kurely na nani ako na shughuli.
Yeah. Yeah.
Like msee tunakanga tu home tunangojea nani ako na shughuli aniite. So na shughuli zenye zimekuwa zinatoka Showmax at least zimekuwa zina spread more in the industry compared to shughuli za Netflix. I think so. What do you think?
Yes, ndio, of course.
Because I feel like Netflix inapeanga shughuli watu wawili, like maproducer wawili ama watatu, and then that's it.
Unajua kwa nini? Because Netflix iko na standard zake in terms of shooting, like what cameras you guys are using.
Zipi hizo?
Showmax tuna shoot mpaka hata na 1080, Guys, na already nachukua because ilijieka
But upeane shughuli na upeane standards zako uone kama itafanyika. It's not like we don't have nini.
standards ziko already, ni people don't meet the standards right now for Showmax, for Netflix.
But utameet aje standards zenye hujapatiwa chance ya kumeet?
Shughuli ziko, ni standards sio hizi ni nini.
Like nipe example ya shughuli yenye Netflix imepea msee and then akashoot bogus work, Netflix ikakataa kunini kudistribute.
Me honestly, I think for Netflix, most of the time you shoot then you submit, au kupatiangi contract kama Showmax.
That's the point.
Unacheki this hizi Showmax shows originals, mostly unapatiwa do, then you start shooting. For Netflix, you shoot with your own money, then unauzia the whatever thing most of the time, from what I know. I'm not sure about it though. Cheki, of which standards zao ziko juu to the extent that kama huna do enough, hauta shoot, unaona?
I see. Utashoot nini?
Depending kwanza camera standards zao ni totally different, unaona? Wanaangalia some certain lighting design na vitu kama hizo. The style of shooting itself iko na standards, no? So kama una budget yenye uko nayo already kwa mfuko,
Inakuwa ni noma. So I think now what's going to happen ni filmmakers tu tuna
So normally you pitch, then wanakupatia the contract without the money now. So kama wewe ni mjanja, unaweza enda uombe loan na hizo contract zao, unaona, because it's a sure bet thing.
alafu nini? So unapewa contract but haupewi pesa.
Yeah.
And then unaleta shughuli ndio unapewa pesa.
Unapewa do, yeah.
Okay. At least that's an assurance.
Most of the time ina work hivyo. Yeah, so hizo standard ndo wasee wengi huogopa, unaona, cause pia tumezoea kufanya kazi bogus.
Yeah, kucompromise. Tuna compromise sana kwa hizi sets zetu.
Yeah, tuna compromise quality nini na vitu kama hizo,
Sana. Continuity hadi.
unaona?
Sijaiona place ina nini.
For Showmax is crazy because unapelekanga shughuli, nasikia unapeleka shughuli, then wanairudisha, wanaiambia hapa na hapa, you need some changes, you need to reshoot this and that. Na imagine budget ni yako so far.
Ni ile ile, yeah.
Budget ni yako, not ile ile, budget ni yako so far, so you don't have like pesa ingine from anywhere.
Hiyo ni Showmax ama Netflix?
Oh, sorry, Netflix.
Yeah, because Showmax I know they have kuna hiyo window ya feedback. Mna exchange emails, wanapeana feedback bado ndio ukimaliza ndio wana air your stuff, your samo. So they have a say on the end product of your ginene. But mi pale imefika, I think sasa filmmakers kila mtu tufungue tu YouTube channel zetu, tukue tuna shoot, tunaweka YouTube na mna watch. Mna subscribe, mna watch.
Yeah, honestly, itabidi.
'Cause hizi distribution channels na funding zenye zina come zinaenda ku
Because honestly right now,
feel like kunaenda kuwa a bit of tough times for filmmakers for a while.
because consumers need something to consume. No.
Na consumers wako. So pali ya kuzionea. I wonder statistics za pay TV huku Kenya zinakaaje? Like ni Wakenya wangapi wanaweza kuwa wamesubscribe to Showmax?
It's low, man. It's not doing well. Kwani unadhani inazimwa kwa nini, man? It's low. Me actually, I actually even think Africa as a general, we don't
You don't watch our own films.
consume. Yeah, man. Not we do watch our own films, but we're not ready to pay for it. Our own films, man. You just, ebu chapa movie, then you premiere it on cinemas uone walai.
Wazee like and then ukiangalia hiyo premiere whatever highlights and what not, uta notice ni filmmakers tu wameenda kuona hiyo shughuli.
Sasa utabegwa se kukam.
Like ukiangalia hapo hivyo uta notice tu filmmaker, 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 cause kila mtu tu anajuana hadi. But ma strangers unaweza count 1 2 3 or 10.
Nimekosea mahali nini? Sielewi.
Muhahaha.
I don't remember how it was, guys.
It's about to go down. It's about to go down. Uanga ni noma.
Tulia, tulia.
Mimi nimetulia kweli kweli. Kwa hizo sets zote zenye umework, kuna drama fulani gani ushaikuwa involved in yenye ilikuwa petty kabisa? Unajua set, hakuna set hainanga mashida zake.
Drama, what kind of a drama, man?
Like work drama, kitu haijafanyika ama a colleague throwing you under the bus for one or two reasons.
Vitu kaa hizo. Na uliona ilikuwa petty? Unajua sometimes kwa set pia sisi crew tunapenda tu kujientertain na vitu za upuuzi.
Crazy, man, 'cause me
Watu wanataka kuquit job, watu wako na ma personal beefs.
Man, filamu, one thing about filmmaking is not easy, man. It drains you sometimes, man.
Hebu waambie na vile watu wanadhaningi kazi yetu ni mufti hivyo.
It's not a work in the park. It drains you, like sometimes una work ma overtime na vitu kama hizo, alafu dividends pia iko down. Check. No, ukipata like a proper project yenye inakujenga mado poa, most of the time it's one in a million, man.
And you probably get it once in 2 years.
One in a million, man. So it's hella hectic, man. Me, the crazy thing is happen. Not even the crazy. Okay, among us the craziest. Ni we're working on a certain project online. Now we had this thingy, like, you see the way people have like a split crew.
Unit 1, unit 2.
Yeah, unit 1, unit 2 and stuff like that.
Yeah.
So mi nilikuwa unit 1. I was working under someone as an art director. So my HOD alikuwa the other unit, mi nilikuwa the other side. Check it. Msee. So me initially, when I was signing the contract, nilisign kama prop master, not as an art director.
Oh yeah.
That's a whole totally two JDs, man.
Hizo ni vitu mbili tofauti.
Unaona? So venye tuli split crews, then me I was like, okay, so hapa itakuwa tricky because now I'm running my own set, then the other show is running the other set, you guy.
No, on set.
Unaona? So mimi contract yangu ni nini? Prop master. Me, I'm supposed to organize for props if you get set na vitu kama hizo. I'm not supposed to do anything set dressing wise na vitu kama hizo, msee. Cheki. That's not my JD because my pay is for prop master. Hey, you guy, mimi fika hii the other set, I'm like, eh. Now I'm supposed to start breaking down whatever, writing budgets na vitu kama hizo, sending it to the accountants.
E? For real?
Unaona? Niende ni source for props, nikuje ni set up, ni dress set. That's a lot of work. Na sina assistant, kumbuka.
Hiyo ni department mzima.
It's a split crew. Not even the, it's a whole unit.
True.
It's a whole unit, bana. That was crazy. So now, keeping in mind nafaa nifanye nini, ni source for props. Unaona? So ikafika time niko overwhelmed. I'm supposed to source props for two sets now na ni different locations, manze.
Eh, kwani we umegeuka miracle worker?
Unaona? Imagine how crazy it was. So there was this time
Na bado ni working hours ni zile zile za shetani.
Hey, msee, like early mornings, late nights, bana.
Hulali.
Hauna time for anything, msee. So ikafika time, there's this one time tulikuwa set, then mimi, since nimechoka manze, mi nilisource props for my own set, bana. Nikasahau kusource props kwa the other set.
Hiyo set ingine ya.
Manze, nimesahau kidogo kidogo, calls on set, wala inapiga simu, nini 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 nini, haujatuma breakdown nini, niko like, hey, what do you mean, man? Unaona, mi hata the whole time mi nawafanyia favor, man. Kakuwa chaos, oh, sijui nini nini nini, anisaidii, oh, it's not helping. Na mimi set yangu ina run, kumbuka. Mbona set yako irun?
So ni art director husaidii?
Mi ni art director, prop master, nini nini, set yangu ina run.
So art director wako ndio anasema umsaidii?
Anateta, simsaidii. Na set yangu ina run, keeping in mind, yeye ndo nafaa make sure set zote zina run. But set yangu ina run, yake the other side I run. So I was like, what do you mean, man?
Lakini
What in the Bugazi shit?
we mbona hudu job yako?
Nilikuwa nimechoka, man.
Hey, that's wild.
Nilikuwa nimechoka deadly.
Because I think the biggest blessing unaweza kuwa nayo kwa hii industry yetu ni kukuwa na HOD understanding na mwenye ana do job.
Yeah, supportive, just do your work, man.
Like mse hata akikuitisha umsaidie shughuli, it's not heavy on you because huyu ni mse ana understand ni shughuli gani anataka asaidiwe nayo.
Hata most of the time si ubambika na mse mwenye anachapa shughuli. Unaona, like genuinely anapiga shughuli poa. Hadi wewe mwenyewe usipo perform on your part, usipo do your part, una feel guilty, manze, nimelet tu mse down big time.
Yeah. Una feel uko chini mbaya.
Unaona? So kulikuwa na hiyo, man. Mi nilikuwa nimechoka na ase nianze.
So uliambia nini? But now that's the other thing. Do we stand up for ourselves enough kwa hii industry yetu? Because I think you should have reminded our wasee ulisign contract gani.
Bro, let me tell you something. If there is one industry yenye shitty, they are not professional, ni film industry ya Kenya, man.
Okay, that's true.
'Cause bro, they'll replace you with someone hata hajawahi fanya filamu na kazi itaendelea.
That's true.
Unaona?
And
Kazi ikuwe bogus, isikuwe bogus, they don't give a shit.
that's the other thing. Tunashindanga tu tumefunza wasee kazi huku instead ya kuwork na professionals. No one wants to hire a professional to actually just do the job correctly. So inabaki ma HOD mnashindanga tu mmetrain wasee. And it is a lot of work.
It's a lot of bullshit, man.
Una jam, una jam, you guy, we professional, una jam. Professional anakasirika. Nasema maproducer tuache mchezo.
Chemchezo, man. Na compromise quality for,
For
mnataka kila mtu massage ego zenyu. Ah, no, man.
tunataka tu kulipana kidogo. Like hatuna hata shughuli. Like we don't have much going on. We just want to pay people less than what they actually deserve.
I mean, they always do, eh?
So if I get an intern, even better. Me, I used to work at a company pia. At that point, it was permanent and pensionable when I started my career, basically. And the layover in that company, not the layover, the turnover. Like there was new employees every single week. Huyo ametoka, huyo ameingia, huyo ametoka, huyo ameingia. So wasa walikuwa wanauliza, "Eh, ni nini?"
Yeah, it's like you're shooting a new movie all over again.
Yeah. All over again. You have to be trained, like you're constantly training the new person that is coming in, because at some point mi nilikuwa nimekaa kaa mwaka na I'm the oldest, almost the oldest employee in the company.
Yeah.
So I'm constantly teaching people the work and then tumenini. Yeah.
Funya funya hapo. Kwa nini kwa hiyo switch?
Kuna ka switch hapo kwa hiyo cable. Kifo chatangazwa.
Baby Asha the laptop from huko.
Anatafuta on button pali ya laptop yake iko. Producer. You see iMac producer. Yeah, that's not a MacBook. Producer. Wa able editor. Department zote ni zako. I don't think this thing is up. What are you doing? Okay, never mind. Hii kitu inanitatiza.
Ngo itokei ni.
Yeah, it's okay. But usijali, si yako peke yako, juu pia yangu kuna kitu ambacho kinaendelea. Yeah, so I was telling you.
I think umenunua material wrong, man.
Ah, hapana.
Blame you.
Of course, you're looking for someone to blame. So that company, so siku moja mi nikauliza tu bosi, "Eh, ni aje? Like you don't care about nini employee retention, why is that the case?" Then bosi wa mine akaniambia nini? Akaniambia, "You know, when they come for 3 months and then they go, it's a better budget for me, 'cause wote watakuanga tu on probation. Mi nitalipananga tu wasee pesa ya probation, pesa ya probation, sitawahi lipa msee pesa ya professional." So yeye anawahitaji tu 3 months only mwende, 'cause see, most employers wanapeanga wasee 3 probational months ndio waanze like kulipwa fiti and what not.
Oh, it's crazy.
Ye hataki ifike huko. We piga tu zako tatu uende, ama piga moja uishie, mwingine akuje hivyo hivyo. So atakwanga tu analipananga tu employees entry level kila time.
Msena, what about quality now?
Sasa hapo sasa ndio anategemea. So kwa timu yake, kwa timu yako unaweka tu msee mmoja mwenye anajua quality ya kampuni yako.
Quality control iliendaje?
Kebs wa kampuni.
Hapana, vitu things will about to get wrong walai.
Eh, of course. Hiyo kebs ya kampuni ikishaenda bas, unaanza fresh.
Ase wajui synergy. That's why, let me tell you, that's why our industry is shitty. Honestly, me. Wacha watu waambie ukweli, honestly. Like we, time in, time out, we produce some nini because Quality control kidogo iko nje.
True. Iko nje. Like utapata shughuli.
Unaona? The few that are doing a good work, unacheki wana retaining their employees, unaona? Wako na synergy fulani hivi among the crew, the producers na vitu kama hizo.
Yeah, because we know how people, we know how these people work. We know like umse wa continuity hata wai compromise on continuity.
Yeah, the competence level.
Like uko na shughuli ya miezi 5, miezi 2 unapiga, of course industry yetu iko na hiyo tabia, unapiga miezi 2 mna take break. Hizo miezi 2 zinabaki unakuja na msee mpya wa continuity on the same project.
What the hell is that?
Kitakuramba.
And it's simply because you can do it.
Yeah. Si wewe ndio mwenye shughuli. You got the bag. So, it's crazy.
It's not supposed to be that way.
Yeah, lakini pia industry yetu I think tunajuana sana vibaya kwa hizi sets.
Kujuanaje?
Like our ukienda kwa set, relationships zenye ziko kwa set, like people have become friends. So people are opening up to each other about personal stuff.
Because now you see, we are not producing as much content as we should. Unacheki?
So tuko na time.
That's the problem. So tuko na time na tuko na nini? Tuko na shows kidogo.
Frustrations.
Wenye wanapiga hii shows ndio utapatana nao huko. Actors nini, crew. Mimi I'm telling you niko na my friends na my actors kwa utapatana different sets.
That's true.
Hadi mnasahau mna shoot show gani bana.
And then the other thing is you never have enough personal time to actually hang out with your friends outside work. So mnajikuta tu mmekuwa beshte na hii mbogi ya sinema.
Si ndio, hiyo si ndo circle yako?
Kwa sababu hao ndio mna hang out kutoka 6 a.m. mpaka like 10 p.m. huko every single day.
Hiyo ndo circle yako, man.
Sinema inageuka small bedroom. Watu wanaanza kulia, oh, umse msanii fulani, we had a thing.
Crazy. Mi pale imefika sasa. I need to get my passport right, walai. Tuende tu huko Saudi Arabia sasa tukamue mang'ombe.
Unataka kwenda wapi? Okay. I think Saudi Arabia saizi ni wanaokota debris. Hawakamui ng'ombe.
Hao ndo wanadai kurudi.
Wanaokota debris fulani hapo hivyo za mamissile. Hao ndio wanadai kurudi home.
But nilikuwa nacheki some certain TikTok.
So
Wananichekesha sana ase. So I think Kenyan government ili issue ati niaje tunatoa couple of flights from KQ kwenda kuchukua wase. Kwa sababu Qatar, maybe Saudi Arabia, Dubai.
Oh really? Hey, Bwana Ruto.
Kuwarudisha Kenya. Wacha comments. Hatutaki.
For real?
Wacha tukufie huku. Hatutaki kukuja Kenya kukufia na njaa.
Heri missiles kuliko tax.
Bro, let me tell you, wacha ita escalate ikuwe worse, then you see wagwan. Watu watalia.
Mungu, serikali mtusaidie. Sasa hapo hivyo ndio watahitaji serikali wasaidie, na sasa hiyo sasa airbase zote zitakuwa zimefungwa.
Literally. Eh, manze. Nilicheki is it Uganda? Eh, Uganda imetoa wasee wao huko kadhaa.
Oh yeah.
Yeah, even Rwanda.
Wasa wanarudishana home.
Sasa rudishana home cause it's bound to get serious, man.
Damn.
It's about to get serious now.
Eh, cause naona like, kila time nikiingia kwa news naona, oh, sijui the war has escalated to Asia. Niko Asia.
Because you know,
Mnaulizana nini na Asia sasa?
no man, because now with time itaanza ku affect the world now. Cheki.
But see, it already has. I feel like it's already a world war.
Like intensely to some extent now.
Ai, itakuwa mbaya yake. Unadhani what's the African country yenye haiwezi jitetea at all kukiwa na world war?
I think
Unadhani Kenya iko na missile bases? Ama watatukujia tukiongea kuzihusu?
see, we are not allowed.
We are not allowed. Why are we not allowed?
We are not allowed. I don't think kuna any African country iko na any nuclear weapon.
Kwa nini?
See, we're not allowed. Si kuna ma treaties tulisign.
By whom? Na nani?
Eh, na the US government, we are not allowed to tengeneza any nuclear weapon.
Okay, si lazima tutengeneze, si tunaweza procure.
Wale ni superpowers, eh?
Si tunaweza tu procure, si lazima tutengeneze.
Yeah, we are not allowed hata kuprocure anyway.
So these Kenyans, okay, some African countries signed a treaty that told them you can't have nuclear power by the one country that has all the nuclear power.
How crazy is that?
I make sense.
Unaona, so US is more of like a zile watchdog.
So US ikiamua kutulima viboko inatulima vizuri na tuwezi retaliate.
For the world. Inatu keep in check. So hao Ati they keep in check, ati they keep nations in check. Unaona, the world to be a safe and a better place.
This is a joke, right? When I grow up, I'll be USA. I will be USA. I'll be selling people all kinds of crap because that is just absurd. Like wacha sisi tuwaweke nyinyi amu you are not allowed because mtazi misuse.
Of course tutazi misuse.
Ah, but si ndio hao pia hao wanazi misuse huko Middle East. Hiyo war yenye wako nayo ni must. Hmm? Is it a must? Niliona Australia they have 36 weeks. 36 weeks left of fuel. 36 weeks in the entire Australia.
So it's about to get down, guys.
Sisi I think tuende tuchimbe tu yetu Turkana.
So hii shughuli ikihappen for like a Stuff ikihappen for like 2 months.
Yeah.
It's about to get down, guys.
Kutoka na ngori zingine mob sana.
Hii mayai mnanunua sahii 20 bob, utanunua chwani walai.
Kwa hivyo tununue kuku.
Hmm?
Tununue kuku tu tuweke tuzikalishe rada. Ziambie your day is coming.
Unafuga kuku apartment.
Eh, hapo tu kwa balcony. Juu sasa utadu. What you gonna do? Wetin man go do?
Struggle, eh?
Mimi sidhani nakushinda. Sidhani nakushinda. You're right, yes, but I think you are topping the charts.
Eh, I'm telling you hapa.
I think una top charts hii si rahisi. Yo. Vile kule tulitoa inspiration ilikuwa a walk in the park. Unadu kukopi? Hapana, wewe ndio umenikopi kumbe. You're doing what I did already. Kokomaster, inayo ni mwecheche. This one here is mwecheche, okay? Mama aliniambia atanipa mori, akinipa mori nitampeleka kwa Makandawira. Kefa, do you remember any nursery rhymes? Kama gani? Ni nini?
Unataka nikufurahishe?
What in the hell is Sitaki kufurahishwa, mi nataka tu kujua kama wewe unakumbuka.
Row, row, row your boats.
Ala.
Gently down the stream. Merrily, merrily, merrily.
Yo. Nakumbuka Twinkle Twinkle Little Star. Lakini mi nakumbuka za Kiluhya. Kuimbie moja.
Ai, mlikuwa mnaimba nini nursery rhymes na Kiluhya?
Kuna nursery rhymes za Kiluhya.
Ai, aje manze. Unajua hizo wimbo zilikuwa za kuwasaidia kuenhance maybe your grammar, English, nini.
Grammar ya Kiluhya.
Mnafundishwa Kiluhya why na Kiluhya already mko nayo mnaijua.
Wewe uko nayo?
Eh?
Wewe uko nayo unaijua?
Mimi si Mluhya.
Ah, okay. Language yako nishai kusikia hata ukiongea.
Eh, Si utaelewa.
Gani? Nakosaje kuelewa kitu yenye hata huwezi tamka?
Na wewe unajua kipointi ni mtu anaongeanga aje?
Juu hujui, ungekuwa unajua ningekuwa nishakusikia ukiongea.
Utaelewa kipointi wewe.
Mi najua nursery rhyme ya Kiluhya.
Gani hiyo? Row row your boat. Hebu imba row row your boat na Kiluhya.
Hapana. Si nimekwambia kuna nursery rhymes za Kiluhya. Si ati tuna translate za Kilungu, za Kizungu into Kiluhya.
Walai.
Eh.
Kama gani? Hebu testie mitambo. Ukizoom hivi utaona grains kwa uso.
Tarara. Itakuwa ni noma. Vumilia we jirani, usije ndonesha kidonda. Daktari huyo yuaja, daktari huyo yuaja, Takitia dawa kidonda nikiwa high school.
Hizo mlikuwa mnaimba pia?
Sijai kuambia nikiwa high school nilikuwa dancer wa taarab.
Waluhya mnaimba taarabu aje?
Eh, You
Mnaimba taarabu na Kiluhya? Shule za Ocha. Okay, mwalimu wenyu wa taarabu alikuwa Mluya pia.
Nilikuwa mtoto wa teacher wetu wa chemistry.
Mluya.
Yeah. Niisha hapo teacher sport hata sidhani alikuwa ashaifika coast.
Oh, imagine kufunzwa taarabu na Kiluya, you guy.
Bra, na tulienda nayo kidogo tu hivi tuingie national. Sasa sijui nationals na taarab tungeenda Mombasa ama tungeenda wapi. Lakini nilikuwa hapo frontline inanengua, you guy. I used to nengua. Do you know what nenguing is?
Going is crazy, you guy.
Huh? I was nenguaing. Ni moto sana, ni moto sana. Kwani wewe hukuduma vitu fun ukiwa shule?
Ah, unajua si tulidu vitu fun, but sasa hizo vitu zenyu mnanishow kidogo zilikuwa basics, zilikuwa underwhelming.
Sawa basi zenyu. Sawa, nimekusikia baba eh. Zenyu.
Si tulikuwa na a whole band ya music. Wasi wanacheza maflute, trumpet, ni nini. Tukiingia pale funky, you guy, wasichana wote ni wetu.
Oh, so nyinyi instead ya kwenda kuimba funky, mnaenda kuchukua wasichana, si ndio?
Tulikuwa in prime hiyo time.
Priorities, priorities, you know?
Sasa tushashinda, unaona? Like after tusha perform tumewin. So ni pale celebrations. Tunapiga matarumbeta hapo. Shule zote zimetusurround.
Zikimwambia congratulations. Ama zikikopi tu vibe.
Ah, zina vibe tu na sisi tunapiga tarumbeta hapo. Kwanza hiyo time ilikuwa time Major Lazer amehit. Mash up the sasa tunaipiga hiyo.
Mnapiga.
Wa, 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 kila mtu.
Mnaanza kudance dance hapo hivyo.
Ala, la, la, la. Everyone was in our circle, you guy.
Sasa imagine sisi hatukuwa na tarumbeta, tulitumia tu midomo yetu.
Waluya mnaimba taarabu.
Waluya si ni wase wengine hauwezi tuelewa kama we ni msee tu normal. Una understand? Kama ni msee tu hivi hivi huwezi tu understand.
Clearly.
Sisi ni watu we need to be studied. All right?
Unajua pia nyinyi wenyewe sijui kama mnajielewanga ama.
Kujielewa is beside the point. Hapa sana sana tutaongea kuhusu watu wengine wakituelewa. Okay? Okay? Sisi wenyewe kujielewa hatuhitaji kujielewa. Mambo yetu ndogo ndogo. Small small problems. Moyo kwenya, moyo kwenya, moyo kwenya. Moyo kwenya wanjala. Atia sibe lipala.
Telling you this thing is hectic, man.
Bra. Hii kikua mtafurahi. The Lord of Jezebel. Lakini mi naendelea vizuri. I don't know about you. I don't know about you. Kefa the struggling Kokomaster.
But one thing is for sure, you're gonna love the struggle, sawa?
Nani sasa mimi ati? Ni love struggle yako sasa. Funny guy. Funny guy. Unajua so ya last yenye tulimake pencil holder last time. Swali walikuwa wanashinda wakini DM. Wako someone rigged. Of course yako ndio poa. Someone rigged. Mtu alilipa huyo mtoi.
Unasikia watu wanaku DM. Wewe.
Kuniambia kenye kili happen.
Hao ni watu wanataka kukuambia vitu wewe unataka kusikia.
Juu wewe mimi sasa nimewaambia wani DM.
Unajua watoto wadanganyangi. Yaani, as in, they are angels.
Ulimpromise sweetie. Niambia mama nitakupea sweetie after.
Alijua aje ni yangu. She literally walked in.
Si mlikuwa mshapanga huko behind the scenes mkapanga mkaambia mama, mimi nitatengeneza refu kuliko yake, alafu taiweka side ya kwangu.
She literally walked in. Mipanga aje? Nilimwambia yangu natengeneza kubwa. I'm hearing, chatters over loser.
Endelea kuchat.
Chiri chatters.
Endelea kuchiri chat. Your day of reckoning is about to get here. It's about to reckon, sawa? Na hiyo siku utaumia.
Unaangalia nini? Mwa Kenya.
Yako ina kaka misi yo.
Unajua hata ukisema hivyo unajua mimi I can't relate because
It looks like a petticoat.
I don't know what kamisi is.
You don't know what kamisi is? Do-do-do-do. Oh my God, it's coming together nicely.
Nakwambia ukinishinda, you get my bambi.
It is coming together nicely.
Ah, shit, I messed it up.
Of course you have. Nasikiaje? Mwanza kutetemeka duri. As your duri started sweating. Because mine is really coming together nicely. Oh my goodness, I can't believe this. It's better than I imagined. Imagine me being free, trusting you totally.
Hey, jamani, fuck it.
Kuanga ngori, kuanga ngori, kuanga noma. Again, imagine me being in love with someone like you. Ish, nakharandulawa. Wa, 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 wa.
Something went south.
Kiri kiri ye, kiri kiri yo, kiri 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 mama. Something went where? Hiyo something unaongea kuhusu, I think imenifikia. I think I am southbound. But usijali. Kai, ningekuwa na concentrate hivi kwa class ningekuwa engineer sahi. Nilikuwa natengeneza ma rocket ships. Ziende Iran zichukue watu wetu zikirudisha Kenya. Kuna Wakenya Iran?
Takosaje, man. Kenyans are everywhere, man.
Ruto alitu export sisi wote.
Ruto ni nani?
Boy wangu fulani hapo.
Yeye ndo aliendesha hiyo ndege. Oh wow.
Pilot. Pilot mwingine sana mziki hii Kenya.
Ana steer ahead the economy.
Anaipeleka farthest.
Yenye iko about to go into shambles because of the war.
Tutaifuata huko Singapore tuichukue. Lakini dunia ni funny. So unapanganga kama maisha kako kamzuri. Last time COVID ikatuslap. This time world war.
Yeah, at this point I think we are just this generation is fucked up.
Sasa unajua hii generation iko na kila generations involved. Sasa sijui unasema nini wewe.
Na hao wengine washaishiishi. Oh,
Lakini si bado wanaishi.
washaishiishi msee. These hours is done for.
Good. Like tunapumua kidogo COVID.
It's high time to accept tumrudie Mwokozi because now
Tunamaliza kupumua tena world war.
By the time tutafika huko 70 years, tutakuwa tunameza tu antidepressant.
Kwa hivyo niingie kwa inaitwangaje industry ya pharmaceuticals.
Actually, that's the best idea right now. Sawa?
Invest in industry ya pharmaceuticals.
Yes.
Because watu wako karibu kuchukua madawa deadly.
Noma. Like tuko too over ambitious. We think we know it all. We think tumefigure it all. Eh? We think we can survive on the internet without creating concrete solutions to modern problems. Nashangaa. Unapata?
Najaribu kaka.
So kenye tabaki itakuwa antidepressants ndo mingi.
Because we're in denial.
Kuliko
Unajaribu kufikiria hivi kichwa inakuuma, unasikia kushizi, man.
Antidepressant mingi kuliko wanadamu. But you know what, guys? We will survive. Oh, as long as we know how to live, we know we'll stay alive. By the time namalizana na hii shughuli nitakuwa naumwa nayo. Na viungo mbalimbali. Nani understand, Kefa?
No.
Haijifanye kabisa. Kuna viungo ambavyo vitakuwa vinanitatiza. Yo. I love my life. I'm not pretending. Say what you want. Mtu wangu Kokode. Mambo yako inaendaje?
Niko on, guys. Hiyo yako hata kuna tofauti na yangu.
Shindwe.
Maganda.
Manini? Ooh, look at this.
Constantly making Waganda.
Look at that. Oh my God. You gotta love it.
Wish, eh?
You gotta love it. Uko in denial.
Wishful thoughts.
Piga hiyo antidepressant hiyo. Usiache kichwa ikuume sawa.
But then it's true. Ni kweli, especially kwanza them babes.
Sasa tumekukosea nini?
Ah, mimi hamjanikosea, mnajikosea.
Kuna fan aliwahi kuuliza shida yako na the shories inakuanga gani?
Na mpendanga sana ambaye kama kweli.
No, okay, sawa. Sisi tunameza antidepressants because
Umefungia Kibe, wacha nisiongelee about madem juu mtatufungia account.
Ongea.
Kibe ameng'ang'ana na YouTube yake 10 years.
Talk about these shories.
You understand?
Umelipana tena. Umelipana tena. Nakuona. Nakuona sana. Hey, mama.
Hebu nikuone. Hujaparara leo. Sasa mama.
Culprit ameingia, umelipana. Nimeona ameingia tu hivi ukafinya macho. Ukafinya, ukabonyeza macho. So may the record reflect.
Bado hatujamaliza bado.
Let the record reflect that,
Your action. Your action.
The record reflect that Syndicate imefika.
Are you on to the next one?
Who, me? Imagine no. Still pambana in this first one. Guys, guys, guys. I think hata tuachie tu hapo. Una struggle sana. Guys.
Wacha nitengeneze ya mwisho tu. Ya mwisho oye.
Unajaribu kujipiga redemption.
Me thought red itakuwa striking red, but something happened along the way. Yeah.
Struck you wrong, eh? Haya, let's see that second one. We see you. You're making the same one? Ah. Umechange your trajectory.
Not really.
Una imagine it will be better. Acha nikushow.
Trajectory is still the same, sawa.
Let me show you. Let me show you what it is, eh?
The only thing different here is the tactic.
Umeamua at least to employ some precision.
Na deploy some Iranian tactics here and there, sawa.
Iranian tactics is crazy.
Let's get to it.
Nitawaambiaje wenzangu jinsi ambavyo kupo?
Unajua song ya Redemption Song? Ah, this is my time. Sawa.
Is that so? Is that so?
This is where the song comes in.
Young man. Young man, young man.
This is where the song comes in. Sawa.
Pambana na kuona. Kur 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 kur. Yaani unakimbia.
Huh?
Unakimbia.
I'm doing it under a minute now. You wait.
Ni sawa.
You wait and see.
It is okay.
Eh? Our jury has arrived.
Jajuri, eh?
Our jury has arrived, you guys.
Nawaona sana.
Hmm? I'm telling you, by the time I'm done with this second piece, second masterpiece.
Pesa ya campaign mnapatia majuri ndio wachague.
Hmm?
Eh? Siku yenyu inakuja.
By the time I'm done with this masterpiece.
Kwenda. Yaani unanipea pressure. Sikia nikaa naharakisha. Oi, pressure, pressure. Tulia. Relax. Take it easy. Siku unanifanya mpaka nimeanza kusweat.
Ah, ah, kwani unaogopa?
Peleka mbio.
Ni confidence tu kidogo nimeongeza.
Peleka mbio.
Same, I'm the same me. When we were starting nilikuwa nakwambia about something about confidence, sawa? You may not know nothing or anything,
About it. Kwenda huko.
but the confidence level.
Sikitakuramba tu. Kwani tuko wapi? Si tuko tu hapa mimi na wewe. Mimi na wewe.
You know the only place where confidence I apply ni exam room, sawa?
Hii exam room kidogo akili.
Kama hujui, kama hujui hujui.
Akili iwe yako.
Hmm?
Iwe yako personal.
If you don't know, you don't know.
You don't know, you don't know. If you don't know, you don't know.
Confidence is key, guys.
Key to what? To what?
Kilo day, kilo day.
Kilo day, kilo day. I want you to me. Kilo day, kilo. I go give you signal. You're me. Kuna msee anahubiri huko nje walai. Tuombee, ndiyo sisi wana wako. It's getting hot in here.
Mpaka umeweka kwa kichwa, acha nikutolee useme oh, sikusaidii.
I think between me and you, ni wewe unahitaji usaidizi, you guy. Nacheka mpaka sasa kidogo nataka kuanza kulia. Mama ya mama ya mama. Pole pole ndio mwendo kakangu.
Hmm?
Usije ukajitumbukiza katika kidimbwi cha sahau.
It's called new tactics, sawa?
Kidimbwi cha sahau is where you are headed.
I'm telling you, I'm deploying some Iranian tactics here, you guys.
Hawa sisi uelewi.
Iran walichora some 3D fighter jets chini kwa ground. Unaona? So zile ma US drones kuchekicheki kazi kwa huko juu zinapiga the spying. Wakacheki
So go on.
Wakaona ma fighter jets kadhaa zimepangana line. Wakaharibu missiles worth 5 billion kurusha igonge nini? Igonge some 3D painting chini kwa earth.
3D art.
That was messed up, you guys.
Na hii ni facts uko nazo ama huna nini?
Ni facts, they happen. Kwani uonangi Al Jazeera?
Al Jazeera ni kitu ya kuamini.
Al Jazeera News. Hmm? So you guys were tweeting about it on the internet.
But by the way, the videos za AI are so crazy.
Yeah, then there are those who lie.
Siku hizi mpaka niko na trust issues.
Then there are those.
Naangalia niko, oh my God. Unaangalia vizuri unakuta ni AI. I jam.
Then there are those.
Yep, those are crazy.
Binare, binare. Remember that kaskirt?
Kwa kiuno binare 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 binare.
Ii, unaumia. Unaumia, unaumia. Hiyo ni nini umetengeza sasa? What is that?
It's called a masterpiece.
What is that ginene you have made?
Unatumia tactic yangu.
Na itawork better kuliko yako.
Na utajua mimi si Iran.
Hii Iranian I think imekuwa better. If it exists, exploit. Okay? I think hii inanichimba. It is chimbing me for some reason. Umeiroga hii tactic yako hii. Jesus. Hata utumie makasi yangu bado kidogo. Shughuli yako haiwezekani babu. Yo. Hii taktiki yako kidogo haibambi.
Oh my Lord.
You and me too. You and me both. Think, oh my Lord, I gotta fix mine very quickly. Nisamehe. Okay. Haya, let's go to number 2.
Something ain't right. Something ain't right. I might need to watch the tutorial again, man.
Yee.
Something ain't right, guys.
This is a crazy one. Wow.
Let me fix it.
Hata mimi niko hapo kwa kufix it because hali yangu hali yako kaka. Utazinyoa zote ziishe, tulia.
Jamaneni.
Hali yako sina godoro.
GFF.
Kai yangu inaenda kuenda. Ah.
Ah, kaenda kaenda. Let me just do it anyway.
Do it scared. Do it hungry. Do it full. Do it satisfied. Do it anyway. Eesh, mama yangu mzazi hii kitu nayo. This thing wena.
Ah. Ona maneno wewe.
It's honestly the confidence for me.
Ona maneno.
Manze,
Aesthetics, eh?
compare you guy. Hey.
Kwenda aesthetics, eh?
Unaumia. Kai.
Si kama mnaona hizo guys.
Ni yangu sijui nitamaliza next year. Unda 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 tujaze vase.
Now, let me do it differently sasa.
Oh yeah? How different?
Nimeona shida iko wapi?
Wokovu wa Bwana Yesu. Do it all with God. Wewe I think shida ni uombi. You're not praying, eh? Oh yeah, toto kuna njaa.
The jury's in the house.
Najua ushalambisha jury kitu. Sitakuwa surprised, eh? Za jury takes bribes.
Niweke hapo isinizuie waseme na rig. Ati natoa zingine huku chini. No.
Zako tu ni za hapo juu. Hiyo si quality ya kurig.
Never be me.
That is not rig quality, sawa?
Never be me.
That is not rig quality.
Never be me.
Ukirig na utoe kitu kama hiyo pia wewe, mtu wangu. Noma. Ni noma. Ni mwecheche hii.
Umeanza ku bribe the jury. Shame on you. Live on camera, una bribe the jury. We have it on tape, guys.
Jury anajibamba tu na mambo yake huko kando. This was your idea though, si ndio?
Gani?
To make this thing is. It was your idea.
What? Me?
Eh.
No, it was your idea.
Hapana. Haiwezi kuwa ni yangu. I don't see it.
Ah, leo nakwambia ili upate sikia.
Niambie nini? What are you bonging bwana? What are you bonging? Ih, nateseka. Hii kitu imekuwa serious hivyo. It has become serious, city of the matter. Hiyo na ulitoa hizi ma something mbio kwa hiyo yako.
I'm a G like that. Come on, what do you expect?
Shut it. Shut it. Shut it completely. Moyo kwanje, moyo kwanje, moyo kwanje kwenya nafura.
Hiyo moyo italipuka.
My moyo wants nafura hiyo. Umepeleka wapi makasi yako we kijana?
Si umeficha?
Mimi sasa nifiche makasi? Kwani what do you take me for?
Ati because unaona ni kama I'm gonna give you a good one.
Shika, tumia makasi ya mine. Yaani mimi naye nakuogopa. I look scared of you?
Sasa hata sitaki kitu napima na macho.
Ancestors wanataka kutuonyesha.
I'm in my element right now, you guy.
What? Hii yenyewe hadi kiu ilikuwa ime ripoti. Ime hydrate, nasikia ni kama back in business.
Una panic.
Mimi? Because of these things. You must be crazy.
Usha bribe jury.
Jury ako tu huko mbali. Anafanya tu mambo yake. Usianze kuplant hapa hivi kwa mafans ati oh jury got bribed. Unaniita crazy na we si daktari. Ukiniita crazy nitakudunga msumari. Unajua hiyo ngoma? Ulikuwa umezaliwa by the time inatokea. Usiniite crazy na we si daktari.
Kwa maana tujai win Grammy.
Ah, industry yetu ni fire. You have a fire industry. Okay? This industry is incomparable with any that has ever lived. And you understand?
I love you, I love you. Unadu nini uko busy hivyo vyote? Hey.
Success is poisonous.
You be hating on me. Tuta rewind hii clip tuone nani amefanya kazi mzuri. We, I think nimejua shida yako. Shida yako ni unataka ufanye zikiwa mingi na ufanye zikiwa mzuri. Una understand? Hiyo ndio my difference, the difference between you and I. Una collude na third parties. You're colluding with third parties for help. Nimekuona sana. Yee, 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 yee.
Maganda ni maganda.
Khulira khwanje, khulira khwanje bane. Mtu anabonga. Doesn't have something to show for it. Ingokho ya khwaruka imalile tsimbwa tsianje. Okay, that's impossible, but okay. Nziena mushialo, nziena mushialo.
Unajua unaimba nini wewe?
Yesu nayanza umbukule. Nziena mushialo. Mimi sijui ama wewe ndio hujui. Wewe unatakanga kujua Kiluhya, si unilipe tu nikufunze.
Mimi najua Kiluhya bwana.
Hujui. You done. Wewe ikipita mlembe, that's it. Unaweza sengenywa kama umekaa tu hapo. You just want attention.
Ushaikuwa na neighbor mwenye anaomba usiku?
Bado.
Like loudly.
Ushai?
Like a 30 minutes maombi.
For real? Ih. Kwani ni kipi kilichomkumba jamani?
Anapiga makofi nini?
Hadi anapiga makofi au kupiga makofi unakuanga intense.
Anabonga mpaka in tongues, you guy.
For real?
Shika rabararara.
Maombi tu ya jioni ya kwenda kulala. Ih. But you gotta rely on God though. So inabidi pia umeingia umepatwa na Holy Spirit ukimind business yako huko ukikaranga mayai.
Na nani anaambianga aliambia wasee ati maombi ya kizungu ndo inaendanga. Mbonga tu Kiswahili the whole time, alafu kidogo kidogo ati let's pray. Our kind and everlasting Father. Our kind and everlasting Father.
Niko na jibu ya hiyo swali. Niko na jibu ya hiyo swali.
Guys was just chilling nini, maombi imetulia, mbonga Kiswahili the whole day. Then ebu let's pray. Even for food. Oh Lord. Hey, wazee, you guy, mimi hapana man.
Niko na jibu ya hiyo swali. Jibu yako ni mse unaombanga in a language you can express yourself nayo vi easily.
Nini? Vi easily aje? Let me tell you, umekuwa ukijiexpress the whole day na Kiswahili.
Hiyo si kujiexpress, hiyo ni kubonga. Kuna difference na kujiexpress na kubonga bonga tu.
Kwani Sasa hiyo kupray ni kujiexpress aje?
Unaona kama lugha ya pesa.
What's the difference, eh? Umekuwa ukibonga.
Unaona ukiingia boardroom unakuwa a different person, una employ different language. That is the same way. Express yourself easily, lightly and precisely.
Acha hivyo.
Unataka kwanza uanze kutafuta Kiswahili sanifu sijui nini.
Okay, hiyo is like, it's like mmekuwa mkibonga kizungu the whole day. Na wasee hapo, then time ya kuomba unasema haya, wacha tuombe.
Eh.
If you express yourself vizuri.
Mungu Baba utulinde nini? You understand, that's crazy man.
It's not crazy. Wewe achana na watu.
But most of the time inakuanga people switch into English, crazy terminologies hapo hivyo.
Hao wanajua language gani wanabonganga nayo na Mungu. So sijui mbona una jam.
Bana bana. Hiyo elitism mentality inafaa iishe.
Hakuna cha elitism hapo.
Eh?
Mtu tu aombe design yake anataka kuomba.
Kwani Mungu ni mzungu?
Express thyself the way you like. Unajuaje sio?
Hmm?
Unajuaje sio mzungu?
Mungu ni wetu wote.
Bas, we cheza na yeye vile unadai kucheza na yeye.
No, me I have an issue with people switching.
We stop having an issue with people praying. What's your problem? Mimi hata nikiongea Kiswahili the whole day na niswitch na Kiluhya nikiomba, shida yako wapi?
Stop switching on us.
Maombi imfika haijafika?
But most of the time inakuanga gani?
Imeenda haijaenda? English.
Alafu
Si lugha ya maombi.
foreigners language hiyo.
Lugha ya maombi.
Sasa ndio walileta maombi ni kama.
Eh? English is a language of ask. Eh? Mostly watu wakiomba wanakwanga wanaitisha kitu, sawa?
Sorry, sorry.
Aka ka something. Naona umeshika nerve.
Hmm?
Unavuguza da nerve. Kai. Nitolee Kefa. Kefa imekataa kutoka.
Wololo, mbaba, hey, mbaba, mbaba.
Kwenda huko. Need your help. Ningetengeza moja peke yake, watu wangesema, "Oh, it was luck." Nataka nitengeneze mbili mzuri za kuaibisha mtoto wa mtu.
Hmm? Me, I feel like you've been rehearsing with this thing is bana.
Ati mimi have been rehearsing.
Hmm.
Saa ngapi? Mi have been on, you guy. Na rehearse na rehearse nini? Mi nafanya yenyewe. Okay, nilikuwa nafanyaje nimesahau. Tayanje Yesu itayanje. Tayanje oh Yesu itayanje hallelujah.
Itaita sana.
Mi na enjoy tu, you understand? Tayanje oh Yesu itayanje.
Mpaka koroboi yote.
Oh Yesu mwana wa Nyasaye itayanje. Ay, lelelelelele. It's worth the wait. Oh. It's worth it. Worth it. Yeah. Give it to me, I'm worth it. Hey, kina fry. Unasikiaje? Hii, unaongezea zigwembe kwa mwili. Zigwembe ya vidole sasa. Now you got holes in your heart. Vitu simple simple. Kila saa, oh, something has happened. Oh, something has happened. Oh, I don't know what has happened. Oh, I can't explain it.
Ta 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 ta. Nasikia vile nasikia fiti.
Hey, Mungu wangu jamani, naye umenibariki na ujuzi kaka. Ah, sijui nisemeje. You guy, how can you even place such monstrosity next to my work of art? Yeah? Sielewi. I don't understand.
Unaita vitu zangu hivyo?
Wewe umeona vile zinakaa?
Ngoja jiuri ya kama.
Washalambishwa. Aliingia kama amefinyiwa jito. Right, bet sasa tuko 2 hours. Ish. This one na go day.
Original gode, wachia tu hapo. Achia tu hapo, no need. No need.
You know me, I made three of them, sawa.
Call in the jury. Eh? Ah, relax.
Si kwanza nimalize yangu.
Call in the jury. Hapana, si tunataka equality.
Mbona unani sabotage?
Eh, 2-2.
Kwani you can't make three?
Eh, YouTube video itakuwa 5 hours, you guy. Sawa basi tuende. Uningoje nimalize.
Recording.
Oh dear.
Tumalize kitu, guys. Let's get it on.
Oh yeah. Hydrate bwana.
Hmm?
Mambo yako ngumu, hydrate.
Let me tell you, me, I'm about to
Bada.
finish my last one, sawa. Unlike you.
Unlike me what? Pia mi nimemaliza. Yo,
Let me just brush it, final touches, alafu.
Alafu nini? Alafu what? Alafu what now?
Then I roll the mshikaki.
The carpet. Zangu nazo zinaenda sana. Zitaki josk. Sijui unaniambia nini. Utanipea homa wewe.
I'm about to win this thing, guys.
Never.
Hmm?
Ina ukiwin utakuwa umerig roho safi. Nani understand?
Siwezi kuunderstand juu mimi nashinda hii kitu.
Did you hear me call your something's monstrosity? Unataka kuipasa?
Pasa pasa.
Ema.
Ladies and gentlemen, tell us what you think, sawa? And be honest, sawa, guys.
Be honest ndo kusema nini?
Make sure you're honest with your opinion and whatnot, sawa?
Ukishawaambia honest hata hawezi jua nini wanataka kufanya. So baby boys and baby girls, just look and judge for yourself.
Don't judge, just say I'm winning this thing, man.
Say who is winning. Tabia ya kubribe wadhamini nimekukataza husikii. You are planting the seed of you are a liar. Manzi ka something ni kagumu kukatoa guy. But do it anyway. Okay. Watoto wa CBC wako wapi? CBC children's.
I've been doing this ever since I was a teenie.
You have been doing badly bas. Hey.
That's why everybody wanna be me.
Ni nani anataka kujiwaste namna hiyo?
Although I don't own a Lamborghini, but I still ride with the Njiru and Akinyi.
I think hapo ndio shida inaanzia. Hapo. Ha. Mama yangu mzazi, this is the best part. Haters gon' hate, potatoes gon' potato. But I know for a fact. Kama si hivi mimi sitaki. Mimi sitaki, sitaki. Ish. Merry Christmas, folks. From where you're watching this.
Hey.
Utaangusha ka glass na huko usikii.
Anza kuniroga, guys.
Eh, wewe mwenyewe unajiroga hapa. Ish, Mungu naye ananipenda aki. Wa. Hebu onako tu. Hata kama ni wewe. Mwana wa Mungu, hata kama ni wewe. Huwezi furahi.
Many people, many.
I'm a natural, guys. I'm a goddamn natural.
Allegedly.
Hii, bado una struggle. Bring in the goddamn jewelry. Okay? Nataka nikuoshe moja mzuri today. 1-0, 1-0. Oh yeah. Huyo ni Kefa Thee Kokomaster anateseka pale.
Sikuteseka, my guy, is precision, eh?
Mpre nini?
Precise like a lion, guys.
Kama kuna kitu una ni hiyo yenye umeita precision. Hiyo ndio the one you got everything. Unaweza kuwa hata na hiyo lion lakini hapo kwa precision Your line inakuwa drawn. 'Cause I was born a champion. 'Cause I was born a champion. Bwana, I'm a natural. Kaangusha glass. Mwi mulendo, mwi mulendo, guys. Cue some sombrero. So proud of myself here. Umenyahana. Tumbukiza hapo ulete juri bana, tufanye tufunge hii kitu. Leta juri tufunge hii shughuli bana, tufanye mambo ingine kwa hii nyumba. Sawa? You see the things that they are doing to bribe the jury and make them think ango what, ango what.
There you have it, folks.
There you have it, folks. Please try this at home, because we
Yo, this one was a good one, guys.
This was not an easy one.
Hectic, man.
This one almost emptied my mind. Hey.
But you know, me, I'm still, you know.
You're still what?
I'm still me. The baddest as ever.
Loser.
You know.
Loser.
Some nice, nice thing is walai, you know, Some sombrero things walai.
I know. Some sombrero guineas.
I mean, that's why me, guys. I mean.
Yeah. Na kama umeanza kuonea hii episode hapa, please rudi nyuma uone nani ametengeneza nini. 'Cause this boy be playing. Huh?
So make sure you hit us up. Tell us what you think, manze.
Yeah.
It's been
forever.
DCC corner. You know?
Yeah.
Yeah.
DIY Convo Corner.
Yeah.
This is what we do. We talk about stuff and make some DIY stuff.
Yeah.
Yeah. Unataka kuita jury ama leo umeogopa?
Amira!
Umeogopa kuita jury leo?
Amira, come.
Unajishuku?
Come, mama.
Kuja, mom.
Come.
Hmm? Dearly beloved.
As always, which one do you think is nice?
How are you? Hmm? Which one do you think nice?
Which one is the Nicest?
Which one is the beautifulest? Hmm? Don't picky picky pongy. Use your eyes. Which one?
Which one do you think is the nicest?
Which one do you think?
Which one do you think is the nicest?
Which one looks nice?
No, we're not putting you on the spot. We just, you know, trust your eyes.
Which one has precision?
Sawa?
Which one is not clumsy? You know? Oh, which one has been made nicely? Which one has uniformity?
Which one? Ah, la, la, la. There we have it, folks.
Wamekuroga. Don't hug me. You've refused to pick mine. You don't think mine is nice.
Ujui nini, mam?
Eh? There you have it, folks. I mean,
The same.
Ati ni the same?
They're the same. They all look nice, eh? But that one is the nicest, ndio?
Ni the same sangapi, man?
Kugote.
Hmm?
Kugote.
Ah.
Yeye alikufinyia macho chukue yake.
Only exchange ni yako.
Eh, si hatukuwa nataka ujue ya nani ni ya nani ndio ni uchague mwenyewe.
Lovely. Unanitoka? Ni sawa. There you have it, guys. It's been real. Yeah, thank you so much for tuning in. Make sure you hit us up, give us your feedback.
Take this Take this clumsy thing out of my face.
What should we make next, sawa? What should we make next? Make sure you follow us on our social at It's Kefa Thee Kokomaster on all social media platforms, and
Yeah. Our content hub is Lusambili TV all over the place.
talk to us.
Let us know wagwan.